Karibu sana, asante sana kwa hiyo popote pale ambapo unaniangalia Tanzania pamoja na dunia nzima. Mimi ni MC Pilipili Washa Washa. Oh my God. Yes, MC Pilipili area Pasaka. Asante sana kwa kuendelea of course kutupa support kubwa sana na kila kitu ambacho unakifanya kwa ajili ya leo, so, kwa ajili yetu sisi kama Pilipili. Asante sana kusubscribe. Lakini pia kama hujasubscribe tafadhali bonyeza hapo chini na subscribe. Oh. Mimi naitwa Emmanuel Matias ama MC Pilipili Washa Washa. Nimekuwa mwalimu wa sekondari kwa muda mrefu, lakini pia kingine ambacho watu wengi hawajui ni kwamba nimekuwa mhubiri wa neno la Mungu kwa muda mrefu sana, na leo tunapoelekea katika Pasaka nataka kushirikiana na wewe neno moja la Bwana la Pasaka. Haleluya, haleluya. Ninaomba tuombe kwanza alafu tuende moja kwa moja katika neno. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa ajili ya siku ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya huyu ambaye ananitizama popote alipo duniani. Ninaomba Bwana ili ambalo tunakwenda kulisema hapa Bwana likapate kumfikia kila mmoja mmoja wetu na likapate kumfundisha na kumpa kitu cha kipekee katika Pasaka hii, isiwe Pasaka ya kawaida. Amen. Amen. Yes, neno langu la leo linasema kwamba kesho yako inakuja. Kesho yako inakuja. Ama siku ya tatu. Haleluya. Unajua tunapozungumzia siku ya tatu, tuna siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu. Na hata Yesu katika maisha yake alikuwa na siku tatu kubwa katika maisha yake. Na hiyo inaonyesha kwamba kila mwanadamu ama kila mwanafunzi ama kila ambaye anachagua kumfuata Kristo anakuwa na siku tatu katika maisha yake. Na sijajua kwamba wewe katika maisha yako upo katika siku ya ngapi, lakini tutakapopitia neno la Mungu katika siku ya leo utakwenda kujua kwamba upo katika siku gani katika maisha yako. Na ninakuombea kwamba siku uliyopo Mungu akakuvushe salama uende katika siku nyingine katika jina la Yesu. Unajua kwamba katika siku ya kwanza tunapozungumzia Yesu Kristo, tunazungumzia alikuwa amezaliwa, alikuwa kipenzi cha watu, kila mtu alikuwa anamkubali, kila mtu alikuwa anampenda, kila mtu alikuwa yuko katika upande wake. Biblia inasema hivyo, na tunapoangalia katika Agano Jipya, tunapojifunza katika Agano Jipya, tukiangalia injili zote kuanzia injili ya Mathayo, injili ya Marko, tunapoangalia injili ya Luka na ya Yohana, Biblia inasema kuanzia katika maombi ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Yalikuwa maneno ya Mungu mwenyewe. Lakini kuna sehemu nyingine akasema kwamba akue akiwapendeza watu, amina, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hivyo upo muda katika maisha yako utakuwa ukiwapendeza wanadamu. Upo muda katika maisha yako utakuwa ukitamani kwamba wanadamu waweze kukuelewa. Upo muda katika maisha yako, katika siku ya kwanza utakuwa unakuwa celebrated, ukionekana watu wanashangilia, watu wanakubali, watu wanakushangilia, wanakufuata, watu wanakukimbilia, kuna ambaye anakukana. Hata wale ambao sio marafiki zako watasema kwamba huyu ni rafiki yetu na tunamjua. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa kina Petro. Kila mara anapopita Yesu Kristo anakuwa pamoja naye na wanajulikana kwamba wao ni wanafunzi wake na watu ambao wako karibu naye, na muda wote walitamani kwamba iweze kujulikana kwamba wao ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Na hata kuna wakati mwingine ambapo Yesu alikuwa anaondoka, wakawa wanamuuliza, Bwana, je, wewe unaondoka, sisi watajuaje kama ni wanafunzi wa Kristo? Unaona? Mpaka Yesu akamwambia kwamba mkiwa na upendo, kwamba hao watawajua ninyi ni wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi, kwamba hicho kitawatambulisha wao kama watakuwa na upendo, kwa sababu muda wote walikuwa wanapenda kujulikana kwamba wao ni Wakristo. Haleluya. Kwamba wanakubalika kila sehemu wanapoenda na nini. Na labda wewe katika maisha yako sasa hivi umekuwa na hali ya namna hiyo, labda marafiki zako uliosoma nao wanakukubali, nyumbani watu wanakukubali, ama watu wengine wanakukubali, kila unachojaribu kinakubali, kila unachofanya kinaenda vizuri. Lakini Biblia inasema pia katika Mhubiri anasema ya kwamba kila jambo lipo kwenye dunia na kwa kila kusudi. Na hakuna jambo litakaa muda wote, kwamba kila jambo lipo kwa muda. Kila jambo lina muda, kila jambo na wakati wake, na wakati wake kwa kila kusudi, kwamba kila jambo halitokaa kwa muda. Kwa hivyo nataka nikutie moyo wewe ambaye leo unapata shida, hutopata shida milele. Lakini pia wewe leo ambaye unashika pesa nyingi, hautoshika hivyo milele. Wewe leo ambaye una nyumba nyingi, hautakuwa hivyo tena milele. Wewe leo ambaye hauna nyumba, hautakuwa hivyo tena milele, kwa sababu neno linasema ya kwamba hakuna jambo litaweza kukaa na wewe milele isipokuwa uzima wa milele. Haleluya. Na katika siku ya pili ni siku ambayo unabaki peke yako wakati mwingi. Ni siku ambayo wewe unaona kwamba hata wale watu waliokuwa karibu na wewe ambao ulikuwa unajua upo karibu nao wanaondoka. Tunapoangalia katika neno la Mungu, unaposoma kuanzia katika mstari Marko Sura ya 15. Ukiangalia Marko sura ya 15 mstari wa kwanza na unasema kwa Kiingereza, "As soon as it was morning the chief priest had a meeting with the elders, scribes and the whole Sanhedrin. After trying Jesus up, they lead him away and handed him over to Pilate." Walikuwa wanampeleka kwa Pilato. Na unaona kipindi cha ambacho anamchukua huku anampeleka kwa Pilato, anampeleka kwa nani? Yesu alikuwa mwenyewe, kwa sababu wanafunzi wake ambao walikuwa wanaona hawakuwepo tena. Kwa hivyo labda katika maisha yako umesalitiwa, labda unasalitiwa, labda watu ambao ulikuwa unategemea watakuwa pamoja na wewe wamekukimbia, labda ndugu zako ambao ulikuwa unawategemea wako pamoja na wewe. Ninakutia moyo kwamba upo katika siku ya pili na siku yako ya tatu inakuja katika jina la Yesu. Siku yako inakuja, siku ya kuinuliwa kwako, siku ambayo Bwana atakusimamisha kati ya mataifa, siku ambayo Mungu atakuinua kati ya watu. Labda leo upo katika kipengele ambacho unalia sana, labda leo upo katika kipengele ambacho unapigwa na mijeledi ya maisha, ya kwamba unakosa chakula, unakosa pesa, unakosa watu wa kuongea nao, unakosa marafiki. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yesu Kristo. Ilikuwa ni kama sio yule ambaye watu walikuwa wanamshangilia akipita sokoni. Ilikuwa kama sio yule ambaye alipokuwa anaingia Yerusalemu watu walitoa punda, walitoa nguo zao na wakaweka chini pale. Ilikuwa kama sio yule, kwa sababu kila mmoja alikuwa anamkimbia. Hata Petro aliyekuwa karibu kabisa alipoulizwa, mbona wewe tunavyokuona unavyotembea tembea unaonekana ni wa Kristo? Akasema hapana, mimi simjui.